Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Unapoongelea jamii ya Kitanzania, basi hutaacha kuongelea watoto yatima na watoto wasiojiweza. Hapa namaanisha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia watoto ambao hawana wazazi, kwa maana ya kwamba wameshafiwa na baba, mama, au wanaishi katika mazingira ambao ni magumu na mazingira ambao ni hatarishi. Watoto hawa wana majina mengi, wengine huitwa chokoraa, wengine huitwa watoto wa mitaani na majina mengine mengi ambayo huitwa na baadhi ya watu ambao naweza nikasema kwa akili au utashi wao wanakuwa kama wanawadharau na kutokuwajali. Tunduma kuna kituo ambacho kipo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wasiojiweza na watoto yatima. Hapa naongelea TUNDUMA ORPHANS CARE GROUP. Ni kundi ambacho kipo katika mtaa wa Msasani na shughuli yake kubwa ni kuwasaidia watoto hawa yatima na watoto wasiojiweza ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2012, kituo hiki kiliandaa tafrija fupi ya kutoa misaada kwa watoto zaidi ya 27 ambao wako chini ya kikundi hiki. Katika tafrija hiyo watu mbalimbali walizuiliwa, akiwemo mwenyekiti wa mtaa Msasani, wakiwepo maafisa maendeleo kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia baadhi ya viongozi wa kikundi hiki pamoja na watoto hao ambao wengine wako shule za msingi na wengine wapo katika shule za sekondari. Katika misaada ambayo ilitolewa, kulikuwa na misaada mbalimbali ambayo kikundi hiki kiliandaa kwa ajili ya watoto hawa. Kulikuwa na sabuni za unga, sabuni za mche, madaftari, biki na uniform kwa wanafunzi wa shule za msingi pamoja na wale wa shule za sekondari. Jamii. Tumetaarifiwa kwamba kama jamii inatakiwa tuwaangalie watoto hao kwa ukaribu, kwani watoto hawa wanahitaji uangalifu kutokana na maisha ambao wanaishi. Mkurugenzi wa kikundi hiki aliwataka wananchi kujua kwamba kuna umuhimu katika kuwasaidia watoto hawa ambao hawajiwezi, ambao pia ni watoto yatima. Aliitaka serikali pia kuwaangalia na kuwaangalia watoto hao kwa ukaribu, kwani wengine wao wazazi wao walishapoteza maisha kulingana na shughuli ambazo wakizifanya, lakini pia kulingana na maisha ambayo jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo akahitaji serikali kuweza kuwasaidia watoto hawa. Ndugu Herman Mahenge ni mkurugenzi wa kikundi hiki cha TUNDUMA ORPHANS CARE. Yeye ameitaka jamii kujua kwamba watoto hawa ni jukumu letu kama wanajamii kuwalea. Lakini pia amewataka madiwani pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali kujua wajibu wao katika kuwalea watoto hawa.
Hasa ya Wanatunduma, kwamba ifahamu kuwa sisi kama sisi TUNDUMA ORPHANS CARE tumeunganisha nguvu zetu na tunatoa nguvu zetu kuweza kuisapoti jamii ya Wanatunduma. Hatuna maslahi yoyote yale, hatuna shirika lolote lile, na yeyote yule anayefikiri kuungana na sisi na kuweza kuisapoti hii jumuiya, basi aone kwamba ni jambo la wito ambalo halina maslahi yoyote yale ndani yake, isipokuwa faida kubwa tunayoipata na furaha kubwa tunayoipata ni kuona jamii ya Watanzania wenzetu haiishi katika hali ya huzuni, haiishi katika mazingira ambayo ni hatarishi kwao, watafika mahali wakakosa hata namna ya kupata elimu. Vile vile nipende kuzungumzia mambo machache ya kitaaluma. Nianze kwa kusema kwamba watoto wetu leo tuko hapa, ninyi mmewawakilisha wale wengine ambao hawajabahatika kufika siku ya leo mahali hapa. Uko kwenye taasisi hii, tunaomba uwe na ndoto, ujue unasoma ili baadaye uje kuwa nani. Ukisoma imradi umesoma, ni rahisi sana kuishia darasa la 7. Soma ukiwa una ndoto ya kujua baadaye utakuja kuwa nani. Mwisho kabisa, ili nisirudie, niwaombe. Iko changamoto moja ambayo ipo inaweza kutuongezea watoto wa mitaani, inaweza kuongeza watu wasiojiweza. Tuwaombe kama halmashauri mjaribu kuiangalia kwa upana sana. Ni swala la wafanyabiashara wadogo wadogo. Ili nikiri wazi, miongoni mwa wakuu wa kaya Tunaoshirikiana nao kuwalea hawa watoto ni wafanyabiashara wadogo, na hata jumuiya ile ambayo sisi hatujaiasisi kwetu ni wafanyabiashara wadogo. Tuwaombe kama taasisi, tuwaombe halmashauri mliangalie hili kwa upana, mjaribu kwenda nalo polepole, namna ya kuwaondoa kwenye maeneo wanayopatia vipato, kwa sababu watu wakiondolewa kwenye hizi shughuli ndogo ndogo bila kuonyeshwa wapi wakafanyie shughuli zao, ni rahisi sana wazazi wa watoto waliopo huko ambao leo hii hatusumbuki nao kurudi kufanya zile kazi. Kwa hiyo tuwaombe kupitia siku hii ya leo, niombe wewe ukae, kupitia siku hii na kupitia tukio hili, kama watu ambao tunaiunga serikali jitihada ya kupunguza watoto wa mitaani, tuombe hili mliangalie, liangaliwe kwa kina, lichukuliwe utaratibu wa polepole, ili hawa watu waandaliwe mazingira ambayo wataweza kufanyia shughuli zao. Na niombe kabisa ili jambo ninapolisema nalisema hata mimi limenigusa, kwa sababu wanachama wangu nilionao ambao wanajitoa kuisapoti hii jamii ni wafanya biashara wadogo wadogo sana. Wengine wako barabarani, wengine wamebahatika kupata nafasi kwenye maeneo ya masoko, lakini nahofia kwamba wanavyowaondoa kwa namna hii nitapunguza nguvu kubwa ya wanachama nilionao, na hamu yangu ni kuona naongeza. Kwa hiyo ningeomba sana ili jambo iwe ni sehemu pia ya ombi letu kwa halmashauri iweze kuiangalia jamii katika hili.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Msasani ambaye pia alikuwepo katika sherehe hizi au katika tafrija hii ya kuwazawadia watoto hawa zawadi mbalimbali, alikuwa na maneno ya kuwaasa wanajamii pamoja na watoto hawa.
Nadhani kwa niaba ya wenzangu wenye viti na watendaji, tulivyoona hapa sasa inatutia hamasa zaidi na sisi kuongeza nguvu yetu kwa ajili ya kusaidia watoto hawa na wengine ambao mtaani huko sasa, kwamba na sisi inatupa hamasa kwamba ni kwa jinsi gani kama serikali na sisi tutie mkono wetu pamoja na wananchi wetu kusaidia watoto yatima ili waweze kusonga mbele. Nimeona hili ni la muhimu sana, na nitatoa taarifa kwa ndugu zangu wenye viti wenzangu na viongozi wenzangu ili na sisi tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukasukuma gurudumu hili, hasa kuiwezesha kampuni hii iliyoanzishwa ili kwamba izidi kuwasaidia zaidi nyinyi watoto yatima. Kwa kazi waliofanya ni nzuri, hata sisi tunaweza kuiona imetupa njia na namna kufanya. Nikuombe kiongozi, wanapokuja wengine pokea, na sisi tuko pamoja na wewe. Sasa tutafanya mkutano wetu, basi tutawaambia hata wananchi ili waone umuhimu sasa kusaidia kampuni hii ili iendelee kuboresha zaidi watoto wetu yatima hao. Kwa hiyo tuko bega kwa bega, tutajitahidi vile tuwezavyo kufanya. Nadhani kesho tutakuwa na mkutano wa wananchi. Nadhani nitakuwa na kwanza kuliongelea hili jambo kwamba wakina mama na kina baba wanajisikieje kama kuna watu wamejitolea kufanya kazi hii ya kulea watoto yatima ambao sio ndugu zao wala sio ukoo wao, lakini wamejitoa kufanya kazi hii. Kama wananchi nyinyi mnasemaje? Tunaomba tuisaidie kampuni sasa ili iboreshwe zaidi, ifanye kazi vizuri zaidi, kwa sababu nao wanafanya kama wao, lakini hawana faida yoyote. Ni kuwasaidia nyinyi msonge mbele, msome vizuri ili msijisikie upweke tena.
Afisa maendeleo ambaye pia aliwakilisha viongozi mbalimbali kutoka katika halmashauri ya mji wa Tunduma alikuwa na mengi ya kuongea, hususan katika kuwasaidia watoto hawa. Aliwataka jamii kuwajali watoto hawa kama watoto wengine wanavyojaliwa katika familia zao.
Endelea kuitoa na pia tunawapongeza sana kwa sababu pia serikali yenyewe haiwezi. Wanapojitokeza wadau kama nyie Tunduma Orphans, inakuwa ni msaada mkubwa sana. Na pia kama tunavyoona watoto si hawa tu, wapo wengi, lakini kwa uwezo wenu Mungu amewabariki, mmeweza kuwachukua hata hawa. Kwa kweli tunawapongeza. Na kingine labda tu kwa watoto, kama mnavyoona hawa ni kama baba zetu na mama zetu, si ndivyo? Kwa hiyo tujitahidi basi kule tunaposoma, yaani tuwatie moyo na wao waone kwamba tunachokifanya kina matunda.
Sawa eh? Nyie mlioko form 4 ambao ni wakubwa, angalau yani muwatie moyo waone kwamba kweli tunachokifanya kinaonekana. Mjitahidi kule kwenye masomo. Tunaposema wapo form 4.
Akiongea katika tafrija hii, mlezi wa watoto hawa pia aliwahimiza watoto hawa kusoma kwa bidii, kuzingatia masomo, lakini pia kuwa na nidhamu katika maisha yao, kuwaheshimu wakubwa na wadogo, kwani ndio msingi wa maisha yao.
Sana sana nipo kwa nyinyi mabinti ambao mpo kidato cha 4. Naomba msipate vishawishi vingine mkawashawishika mwishoni. Sisi ni wakina mama. Utakuta mtoto amefika sekondari hiyo form 4. Mwishoni anashindwa kufanya mitihani, anaanguka, anashawishika na wavulana. Wanangu, naomba mjilinde sana. Hata nyinyi ambao mko darasa la 7, nyinyi ni wadogo sana. Lakini jitahidini, fanyeni vizuri kwenye shule. Sisi ni wakina mama, sisi ni watu ambao tunafanya kazi za chini chini sana. Lakini tunajitahidi kuwalea nyinyi watoto wetu muinuke, ili na sisi baadaye hata tukifa Mungu atasema mlifanya kazi hii duniani. Lakini ninawaomba wanangu, nawaombeni sana sana wanafunzi. Pia ninaiomba halmashauri, naomba mtuunge mkono sisi katika taasisi hii kwa maisha magumu tunayojitahidi kuwalea hawa watoto. Tunajitahidi sana sana. Mwenyekiti, huko kuna kina mama kama sisi. Naomba waambie wanavyoona watoto wanazunguka huko mitaani, wajitahidi kuwashawishi watoto waende mashuleni. Tunapokuwa shuleni, mimi nipo polini kule, nakuta watoto mko kwenye vichaka. Nyumba yangu iko mwishoni kabisa kule kwenye miti. Nafukuzana sana na nyinyi.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Edina Justini Tegani.
Upo kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 4.
Nini ambacho unaweza kuwaambia hao ambao wamekupa msaada siku ya leo?
Mimi ninachoweza kuambia, nasema Mungu awabariki na waendelee, wasikate tamaa, kwa maana wamezidi kutusaidia sehemu kubwa sana wanavyozidi kutupatia mahitaji mbalimbali.
Nini wito wako kwa serikali
Wito wangu kwa serikali, naomba serikali kama serikali yetu ipate kuweza kutusaidia watu ambao hawana uwezo.
na kwa wananchi ambao wapo wanawanyanyapaa watoto kama nyie, unawaambieje nao pia?
Kwa wananchi ambao wanawanyanyapaa watoto ambao hawana uwezo, waache waendelee kuwalea watoto vizuri katika mazingira mazuri na kuto kuwatenga au kuwasaliti hata kuwafanyia vitendo ambavyo sio vizuri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Skola Salim.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wametoa msaada huu kwa siku ya leo?
Kwa kitu ambacho naweza kuambia watu ambao wametusaidia kutupa msaada kwa siku ya leo ni kwamba Mungu atawazidishia na azidi kutusaidia hivi hivi ili tuweze kuishi salama, na pia nawaasa kwamba waweze yani kuchukua mzigo, yani wazidi kuchukua mzigo wetu ili waweze kutusaidia katika maisha yetu ili tuweze kuishi salama.
Serikali inakuangalia, wanakusikiliza. Nini ambacho unaweza ukakiambia serikali, au nini ushauri wako kwa serikali? Nini serikali kufanyie au iwafanyie watoto kama nyie?
Mimi ninachoeleza serikali ni kwamba kuna watoto wengi wa mitaani. Kwa sisi kama sehemu yetu sisi, kuna hawa hapa Tunduma Orphans Care wamechukua kama mzigo wetu. Ila kama serikali naiambia kwamba isiwanyanyapae watoto yatima na iweze kuwasaidia ili wapate kuishi salama, ili wasijisikie wapweke na waweze kupata maisha mema.
Faraja Simchimba, la sita.
Uko darasa la ngapi? Darasa la 6. Unawaambiaje waliokupa msaada siku ya leo?
Nawashukuru sana, naomba Mungu awalinde.
Asante sana. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji wa DSS TV popote pale unaponiangalia, ilikuwa ni tafrija fupi ambayo ilikuwa imeandaliwa na viongozi Tunduma Orphans Care ambao wamechukua jukumu la kuwasaidia watoto yatima na watoto wasiojiweza na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kama ulivyoona, wametoa baadhi ya vitu mbalimbali kama sabuni, madaftari, biki ili ziweze kuwasaidia watoto hawa katika maisha yao ya kawaida, lakini pia katika masomo yao. Ni jukumu lako wewe mpendwa mtazamaji ambaye unaniangalia hapa kwamba watoto hao wanahitaji msaada. Nani wa kuwasaidia kama sio wewe ambaye unaniangalia? Watoto hao wako wengi, wanazunguka mitaani, hawana msaada. Ndugu zetu wameamua kufanya kama hivi unavyoona, wameamua kuonyesha kikundi hiki ambacho kinachukua jukumu kubwa la kuwalea, kuwasaidia pia katika masomo na kuwasaidia pia katika maisha yao. Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa Msasani.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.